Na mkuu Wizara ya Elimu ikijiandaa kukamilisha awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa yatakayotumiwa na wanafunzi wa CBC katika shule za upili. Wanakandarasi kaunti ya Bungoma wamejikakamua kukamilisha ujenzi huo kwa muda waliopewa.
Na mkurugenzi wa elimu Webuye Magharibi James Suma amesema kwamba ujenzi wa madarasa 33 unaofadhiliwa na serikali kuu eneo hilo umekamilika kwa asilimia.
Na akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa darasa jipya la CBC katika shule ya upili ya vijana ya Bokoli eneo bunge la Webuye Magharibi, Suma amewataka wanakandarasi hao kutotumia njia za mkato.
Naye naibu kamishna eneo hilo Robert Kimosop amesema kwamba mpango wa ujenzi wa madarasa ya CBC katika shule za upili unalenga kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule za msingi wanapata miundo msingi bora wanapojiunga na shule za upili.
Improved disciplinary measures and actions, that there is no insecurity in our schools. When I came here, a raft of measures were given out during our sub-county meeting, and our principals, I think they have followed those measures to the letter.
At least with this beginning, we want to believe that we shall be having enough for us to be able to manage these coming students. We are really waiting for them, and I want everybody to know that CBC is real. And once the government starts investing like this, it means this first phase will go. I know the second phase is coming, even a third phase is coming until the government ensures that we have all the facilities.
Now that we are getting one classroom after the CDF, thank you, Bwana CDF, meaning that my teachers are going to work from an environment that is conducive so that our learners are getting the best out of our teachers.